Tunaita public private partnership. Hiyo pia ni jukumu letu kulisimamia, na yote tutatoa ufafanuzi baadaye mafanikio yakoje. Unguja 2478 na Pemba 980. Hii mikataba ni kuhakikisha masharti ya viwango vya mikataba hiyo vinaendana na sheria, kanuni na miongozo ya kazi iliyopo nchini. Kwa hivyo hii tumeitizama, tumeona inakidhi ili wafanyakazi wetu waendane na mikataba ambayo imewekwa. Lakini jambo jingine ambalo tumelifanya, tulikagua hizi taasisi inapotangazwa kima cha chini cha mshahara. Nakumbuka mwaka 2023 ilitangazwa kima cha chini cha mshahara 350,000, nakumbuka 347,000, karibu 350,000. Sisi tulikuwa na wajibu wa kutembelea katika haya makampuni na miradi ambayo inaendeshwa kuhakikisha wafanyakazi kima cha chini wanapata hicho. Kwa hivyo tulifanya huo utafiti na tukaenda tukaona kwamba kiwango kikubwa cha wafanyakazi ambao wanaajiriwa wanapata mshahara ambao unatakiwa kama ilivyotangazwa na serikali. Lakini hivi sasa ninavyokuambia, maana watu bado wanalalamika hali ya mishahara midogo na nini. Kwa hiyo serikali inafanya tathmini kuona hichi kima chini kipande au kishuke, ama kipande au kibaki vile kilivyo. Kikishuka itakuwa mtihani, si ndio? Kipande, na baadaye tukisha kuona ile sababu za kuhakikisha kwamba linapanda, tutamshauri Mheshimiwa Rais aweze kukitangaza. Na kwa kweli tunachokiangalia hasa ni ule uhalisia wake. Tunaangalia hali ya uchumi ikoje, tunaangalia mabadiliko yalivyo. Kama sasa hivi unajua mabadiliko ya hali ya uchumi ni tofauti na ilivyokuwa zamani, gharama za maisha pamoja na mazingira ya soko la ajira. Kwa hivyo hii ni vitu ambavyo tunaviangalia ili inapothibitika kwamba mshahara inabidi tuongeze, tunatizama na uwezo wa serikali ukoje, kwa sababu husemi tu, ingekuwa tuna uwezo tungesema tu. Kwa hivyo lazima hawa wapate miongozo. Kama mnavyokumbuka kulitokea matatizo mawili matatu hapa, kuna kipindi ikawa mtaharuk, lakini shida ilikuwa hatuna miongozo maalum. Kwa hivyo hii miongozo tunaitoa ili kuhakikisha sasa tunalinda haki za Wazanzibari wanapokuwa au wanapounganishwa na hizi kazi kutoka nje. Na kwa muktadha huo nilisema nitazungumza mambo ya siku 100, lakini vitu ambavyo kwa ufupi, kwa ujumla, kwa faida yenu tu mfahamu kwamba katika kipindi hichi ambapo toka tumeanza kusafirisha wafanyakazi kwenda nje kufanya kazi huko, tumeweza kuunganisha ajira 1442 nje ya nchi, wanawake 1212 na wanaume 230. Hapo ukiangalia hii statistic inaonyesha wanawake wanazichangamkia zaidi hizi kazi kuliko wanaume, au pengine zile fursa za kazi zilizoko nje pengine nyingi ni za wanawake. Kwa hiyo nitoe wito kwa wataalamu wangu watendaji kuhakikisha kwamba kuna kuwa na balance sasa, kuna uwiano baina ya kazi hizi tunazozitoa kupeleka watu nje baina ya wanaume na wanawake. Na nchi ambazo zimepelekwa wafanyakazi wetu kule ni nchi hizi za Arabuni, hususan Oman, Saudi Arabia, Qatar na falme za Kiarabu kwa maana UAE. Na kazi nyingi ambazo zimepatikana kule ni hizi kazi za majumbani, na ndio maana ukukuta madada ni wengi, ndio maana hii statistic ya wanawake ikaja juu. Lakini kazi ambazo pia zimepatikana ni pamoja na udereva, kazi za kilimo mashambani na fundi gereji. Lakini hivi sasa wigo tumeupanua kwa maana ya kwamba kazi ambazo tutazihitaji ni zile zenye tija zaidi, hata za kisomi. Tukipata nafasi za watu wanataka kufanya kazi za udaktari, kama sisi hatuna shida ya madaktari tutawapeleka. Shida za mambo engineering pia tutapeleka. Kwa hiyo tunatanua haya maeneo ambayo yanahusiana na ajira za nje. Lakini chengine cha ujumla ni kwamba katika hii taasisi yetu ya Kamisheni ya Kazi kuna kitengo maalum cha usuluhishi.
na uamuzi wa migogoro ya kazi kinaitwa DHU. Hichi kazi yake ni nini? Kukiwa na migogoro inakuwa kama mahakama, aina fulani ya mahakama. Inatatua ile migogoro. Umenyimwa mshahara wako kwa wakati, umefukuzwa kazi bila sababu, umedhalilishwa, huku ndiko ambako tunakwenda. Na hata ukitizama ile structure ndani yake kuna jaji wa mahakama kuu ambaye unapokwenda kwenye arbitration yeye ndiye anasimamia hizi kazi. Kwa hiyo katika
Kupitia idara hii ya usalama afya kazini, pale kuna kitengo cha kuhakikisha kwamba maeneo yote ya kazi yanakuwa na usalama wa kutosha kwa wafanyakazi wetu, kwa upande wa athari zao wao binafsi, mambo haya ma accident yasiyo na lazima, lakini pia afya yao. Kwa hivyo kilichofanyika katika kipindi hichi, tumefanya ukaguzi kwenye sehemu za kazi 78, Unguja 52 na Pemba 26, na tumetoa miongozo kwa waajiri na waajiriwa juu ya umuhimu wa kuweka mazingira bora ya usalama na afya kazini ili kujikinga na matukio ya ajali na maradhi katika maeneo ya kazi. Tumefanya usajili wa sehemu za kazi 44 kwa lengo la kuzitambua usimamizi na utekelezaji wa sheria ya usalama na afya kazini katika maeneo ya kazi. Pia imetoa mafunzo kwenye sehemu za kazi 7, 3 sekta ya umma, kwa sababu hii taasisi inasimamia kote kazi serikalini na katika sekta binafsi. Kwa hivyo kote tumekwenda na wafanyakazi karibu 321 wamepatiwa haya mafunzo ili kujenga uwezo katika utambuzi pamoja na kuweka mikakati ya kujikinga na kuzuia matukio ya ajali, maradhi na vifo katika sehemu za kazi. Kingine ambacho tumekifanya katika kipindi hichi, tumefanya uchunguzi wa ajali 6 zilizoripotiwa kutoka kwenye maeneo ya kazi ili kufahamu vyanzo vya matukio hayo kwa lengo la kuwakinga waajiri na wafanyakazi kutoka na matukio ya ajali katika sehemu za kazi, pamoja na kutolewa ushauri na jinsi gani kuweza kuwakinga wafanyakazi wetu na waajiri kwa kuweka mbinu za kuzuia ajali kama hizi zisiweze kujirudia tena. Lakini katika siku 100 hizi taasisi hii imeweza kukamilisha rasimu ya sheria ya usalama na afya kazini kwa lengo la kuipa hadhi ya kuwa wakala. Hivi sasa ni idara lakini tayari tumeshapewa maelekezo ya kwamba taasisi hii itakuwa wakala, lakini kuwa wakala manake ipite hii sheria ili iwe sasa na nguvu zaidi, kwa sababu ni mmoja kati ya taasisi ambayo inafanya kazi nationwide, kila eneo, na mnavyojua maeneo ya makazi ni mengi sana. Kwa hivyo kuyatembelea maeneo hayo unahitaji nyenzo za usafiri, unahitaji wafanyakazi wa kutosha, na unahitaji nguvu za kisheria ili kuweza kuwabana wafanyakazi, kuhakikisha kama eneo la ujenzi linahitaji kuwa na usalama fulani, lazima uwepo. Eneo limejengwa, lazima kuwe na vizimia moto, fire extinguishers. Hamna, maanake mnaenda kinyume na hiyo, na hatua za kisheria unapoenda kinyume na hayo iweze kuchukuliwa. Kwa hiyo nimemaliza katika lile eneo la mwanzo la mambo ya kazi. Sasa niende katika masuala ya uwekezaji, na kama nilivyosema, katika masuala ya uwekezaji kuna maeneo matatu: lile la sekta binafsi ambalo linasimamiwa na ZIPA, na baadaye tutakwenda kwenye suala la PPP, na baadaye tutakwenda kwenye hii kampuni mpya ambayo tumeianzisha, angalau wananchi waweze kujua na kufahamu nini kitaendelea baadaye katika suala la kampuni hii. Ndugu waandishi wa habari, kwa kupitia ZIPA ambayo inasimamia uwekezaji katika sekta binafsi, kipindi hichi cha siku 100 imesajili miradi ya uwekezaji 45 yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 218,037,508 kufikia jumla ya miradi sasa 607 toka alipoanza kipindi chake Mheshimiwa Rais. Ina maana kile kipindi cha miaka 5 na hizi siku ambazo tunaenda nazo katika kipindi chake cha pili, jumla sasa ni 607.
Ambayo gharama yake kwa maana ya capital ambazo zimewekezwa katika maeneo hayo imefikia sasa bilioni 6.9 dola. Ile milioni 218 niliyoitaja mwanzo ya siku 100 ile ni dola. Usije ukafikiria hiyo ni shilingi, ni dola milioni 219. Na kwa ujumla wake miradi ile 607 sasa imefikia bilioni 6.9 dola za Kimarekani. Kwa hiyo tumpe pongezi sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuyafikia haya, kwa sababu hapo mwanzo hatukuyafikia haya. Katika kipindi hichi miradi ya uwekezaji ni mingi sana. Baadaye tutaweza kupata fursa ya kujua ni maeneo gani hasa ambayo yameweza kuwekezwa na kusaidia sasa uchumi huu tulionao ambao ni uchumi endelevu, lakini ambao unasababisha sasa nchi kuwa na ukuaji wa uchumi, lakini pia kuhakikisha ajira zinapatikana. Lakini jambo la pili ambalo ZIPA limefanyika ni kukamilisha mfumo huu wa kielektroniki wa kurahisisha utoaji wa huduma kwa wawekezaji. Kama mnavyofahamu, tunaishi katika maisha sasa hivi ya kidijitali. Kufanya masuala ya huduma hizi tunazotoa yawe na ufanisi, yaondoshe ile tunaita urasimu, kwa maana bureaucracy, yahakikishe kwamba hata mapato yanakuwa yanapatikana inavyotakiwa, hayavujivuji. Hii mifumo ni muhimu sana. Kwa hiyo tulianzisha mfumo wa mwanzo, lakini ule mfumo ulikuwa ni wa ndani. Sasa hivi ZIPA wamekuwa na uwezo sasa wa kuintegrate, kuunganisha mifumo yake na taasisi nyingine ambazo zinafanya kazi. Kwa hiyo utakuta kuna taasisi karibu 12 ambazo ZIPA inafanya kazi nazo, ikiwemo ardhi, wizara inayohusiana na masuala ya kutoa vibali vya ujenzi, immigration, labor. Hizi vote tulitakiwa sasa tuhakikishe tunafanya integration ili ile mifumo isomane. Anapoamua kwamba huyu atoe kibali, dakika hiyo hiyo kamishna anaotoa vibali anaiona, dakika hiyo hiyo kibali kinatoka kama hakina tatizo. Kwa hiyo unaona ule ufanisi jinsi ulivyo. Hichi ni jambo ambalo tumelifanya. Hii programu hii inaitwa Zanzibar Investment Electronic Window, ambayo niwapongeze sana ZIPA kwa kuweza kuhakikisha kwamba imeweza kufanikiwa kufanyika ili kufanya sasa ule utoaji huduma wa ile one stop center ya pale ZIPA itakuwa na ufanisi, lakini pia itapunguza gharama na muda wa kutoa zile huduma zetu. Jambo jingine ambalo limefanywa katika kipindi hichi ni kuendeleza ujenzi wa miundombinu. Kama mnavyofahamu, miradi hii ya uwekezaji inahitaji kuwa na miundombinu ya kutosha. Serikali kwa upande wake inafanya, Mheshimiwa Rais amejitahidi kuhakikisha kwamba barabara zote zinazokwenda katika maeneo ya uwekezaji zote sasa hivi zina barabara za lami, ambazo hazina, kazi inaendelea kuhakikisha kwamba inafanyika. Lakini pia kuna yale maeneo huru ya kiuchumi. Haya ni maeneo ambayo yako chini ya ZIPA. Hapa Zanzibar liko moja tunaita, yako mawili, moja liko Fumba maarufu na pale Amani Industrial Park. Lakini kuna maeneo mengine ya uwekezaji sasa hivi yanakuja kule Mangapwani, lakini pia kule Dunga Zuze kwenye mitaa ile ya viwanda. Kwa hiyo maeneo haya yote yanahitaji miundombinu. Kwa hiyo katika kipindi hichi cha siku 100 kulitakiwa kulipwa fidia katika maeneo ambayo zitapita barabara. Fumba pale ilitakiwa ipite barabara ya kuweka mipaka ya uwekezaji. Kama mnavyofahamu, kulikuwa na mizozo mizozo, wananchi wanasema maeneo yetu, tukasema sio maeneo yenu. Tumekubaliana na sasa hivi kutazungushwa barabara ya kilomita 8 katika lile eneo ili kuhakikisha mtu asivuke ile barabara, kwa sababu ndani yake ni maeneo yanayohusiana na uwekezaji. Kwa hiyo kazi hii imefanywa na mkandarasi tayari ameanza hiyo kazi CRGE ya kuhakikisha kule sasa hivi kunafanywa hicho kitu. Lakini pia umefanyika tathmini ya masuala ya fidia katika maeneo hayo ili kuhakikisha kwamba hawa ambao wanahusika na maeneo yale wanalipwa. Lakini chengine ni tathmini katika eneo la mradi ule wa IT Madrasa. Kama mnavyofahamu, kuna chuo kimoja cha masuala ya kiufundi pale Bweleo. Eneo lile ni la muda, lakini eneo mahsusi ambalo limewekwa la karibu hekta 80 ajili ya chuo kikuu hichi ambacho kwa kweli kina tija kubwa sana. Hichi ni chuo kikuu ambacho kitatoa wanafunzi wataalamu wa masuala ya IT na ni maarufu duniani. Na tumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan katika ziara yake aliyoifanya India. Nashukuru na mimi nilikuwemo katika ziara hiyo, alipopewa fursa ya kukitoa chuo kile kukileta Tanzania, akasema chuo hichi nataka kiende Zanzibar. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa. Na kwa taarifa, hakuna chuo chengine ambacho kiko nje ya nchi cha IT Madrasa zaidi ya Zanzibar, ni Zanzibar peke yake. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunatakiwa tujivunie sana. Chengine ambacho tumekifanya, tumefanikiwa kuandaa nyaraka muhimu ya ufanyaji biashara kwa maana ya doing business itakayowasaidia wawekezaji na wafanya biashara kutambua taratibu zote za uwekezaji na kufanya biashara ili kurahisisha kupata taarifa zote sahihi za kuweza kufanya biashara nchini. Kwa hiyo hii nyaraka tayari zipo, watapatiwa hawa wawekezaji waweze kujua zile taratibu zikoje. Kabla kulikuwa na hizo guidelines, lakini nadhani hizi sasa hivi ndizo ambazo zimeboreshwa, sijui kama ni neno zuri kulitumia, lakini nzuri zaidi, ili kuhakikisha sasa hizi taarifa wanazipata. Mabadiliko haya tunayokwenda nayo siku hizi, kama mnavyofahamu, kuna mabadiliko mengi sana ambayo sasa inabidi na sisi hata hizi nyaraka zetu na miongozo yetu ziweze kwenda na sambamba na hali ilivyo katika nchi yetu. Lakini chengine, tumekamilisha nyaraka za mkakati wa uenezi wa masoko pamoja na nyaraka za mwongozo ule wa uwajibikaji wa kampuni kwa jamii. Kuna hii kitu tunaita corporate social responsibility. Sheria yake inakuja, sheria yake tutaamua baadaye inasimamiwa na nani katika kipindi hichi, lakini sheria tayari ipo katika levels nzuri za kuhakikisha sasa kila kampuni, kila mradi wa uwekezaji, hata mashirika haya ya umma yawe na wajibu kisheria kusaidia jamii. Tunaita corporate social responsibility. Nchi za wenzetu kama Mauritius, India wanafanya hivyo ili sasa wananchi wanaozunguka ile miradi na wao wajihisi, tunaita sense of ownership, wajihisi kwamba wako katika sehemu ya ile miradi kwa kusaidiwa mambo yao ya kijamii, iwe ni maji, iwe ni shule, iwe ni madrasa, iwe ni misikiti, iwe ni barabara. Huu ni wajibu wa makampuni. Mwanzo ilikuwa kila kampuni inaamua wenyewe, akitaka atafanya, hataki afanye. Hii sasa inamwajibisha ahakikishe kwamba tunafanya hivi. Lakini chengine ambacho tumekifanya katika kipindi hichi, tumeweza katika kipindi kile cha sherehe za Mapinduzi, wakati wa sherehe za Mapinduzi ndio zile siku 100, Ni mradi mkubwa sana, na hakika waandishi wa habari walikwenda wakati wa ufunguzi wakauona, na mwenyewe Dr. Hussein Mwinyi aliufungua mradi huu. Kulikuwa na mradi mwingine unaitwa Jazz Elite Aurora. Mama Samia Suluhu Hassan ilipata fursa kwenda kufungua mradi huu mkubwa wa hoteli pale Michamvi. Kulikuwa na mradi unaitwa Matemwe Bungalow, iko kaskazini Unguja, ni mradi wa hoteli ya nyota 5 ambao Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais alipata fursa kwenda kufungua. Hiyo ni shughuli ambayo tumeifanya katika kipindi cha siku 100 hiyo. Kuna mradi unaitwa Flying Fox Mill Finya kaskazini Pemba, ambao ni kiwanda cha nguo na chakula cha mifugo. Hichi kiwanda tumekwenda tukakiona. Mheshimiwa Dr. Juma Malik, waziri wa fedha, alipata fursa ya kukifungua. Maisha Bottlers pale Maruhubi, kiwanda hichi kinahusiana na soda. Kama nakumbuka zamani kulikuwa na kiwanda cha soda kikaondoka, sasa kimerudi. Mheshimiwa Nadir, waziri wa maji, naye alipata fursa kukifungua. Mama Africa Textile pamoja na Africa Biochem. Hii Mama Africa ni kiwanda cha nguo, mabatiki haya na kanga, lakini pia kuna kiwanda kingine kinaitwa Africa Biochem Farm, wa China hawa pale Dunga Zuze kwenye mtaa ule wa viwanda. Hii nilipata fursa mimi kama waziri wa kazi na uwekezaji kipindi kile nilipata fursa ya kuweka mawe ya msingi. Sasa miradi hii 7 peke yake imeweza kuingiza nchini capital sio chini ya dola milioni 445.7. Ni pesa nyingi, hizo ni dola, na itasababisha ajira 2767. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa ambalo limefanyika, na hapa naendelea tena kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jambo kubwa hili alilolifanya la kuhakikisha sasa sekta hii ya uwekezaji. Kwa kweli mimi sisemi kwamba imekuwa, nasema Imepaa sana na kila mtu anaona kwa kiwango gani miradi hii ya uwekezaji imeweza kusaidia kunyanyua uchumi wa nchi yetu. Kwa upande wa ZIPA, hayo ndiyo ambayo katika kipindi hichi tumeweza kuyafanya kama ambavyo nimetoa taarifa. Lakini nilisema mambo ya uwekezaji pia kuna eneo linalohusiana na mashirikiano baina ya sekta binafsi na serikali ama umma, tunaita public private partnership. Kwa upande huo sasa hivi kwa zile siku 100 tumeweza kusaini mikataba ya usimamizi na usajili. Hussein Mwinyi, tayari tuna miradi 26 ya PPP. Aidha, kuna majadiliano ya miradi mingine miwili ambayo inaendelea sasa hivi wa utoaji huduma wa mkonga wa mawasiliano chini ya ZICTIA. Hii ni kampuni ya serikali ambayo inasimamia masuala haya ya kidijitali na mambo ya internet, na ujenzi wa hoteli ya nyota 5 pale Buyu kupitia kikosi cha zimamoto na uokozi. Nayo hii ipo katika hatua ya majadiliano na kamati maalum tunaita Government National Team GNT, ambayo inakuwa inasimamia haya masuala ya mijadiliano baina ya hawa wawekezaji wanaokuja na makampuni yao, lakini pia na serikali. Lakini kupitia program ya BioFin, BioFin ni Biodiversity Finance Initiative, PPP imefanikiwa kuibua na kuandaa dhana ya miradi 6 kwa maana concept note ya uhifadhi wa misitu ya bahari, Conservation and Protected Areas, Forest and Marine, katika maeneo ya uhifadhi wa misitu wa Pete, Kijiko Tundu, Nongwe, Vundwe, sijui kama nimetamka ndio hivi. Ni Nongwe au Nungwe? Dongwe. Ni Dongwe. Pale Pemba Ngezi, Vumawimbi Natural Reserves, Kiwengwa na Pongwe Forest Reserve, Masingini Forest Reserve na Jozani Chwaka Bay. Kwa hivyo sasa hivi tuko katika kuandaa hizi concept note na baadaye tutakuja kwenye suala zima la pre-feasibility study na feasibility study kwa miradi hii. Pia kupitia taasisi ya kifedha NMB na NBC, hizi ni benki, idara ya PPP imefanikiwa kuandaa programu maalum ya kujenga uwezo wa watendaji wa idara ya PPP katika maeneo ya uchambuzi wa miradi, ufuatiliaji, tathmini na usimamizi wa miradi pamoja na kuwezesha mfuko wa maendeleo ya miradi, hii Project Development Fund. Pia idara ya PPP katika kipindi hichi cha siku 100 tunaendelea na tuko kwenye hatua za mwisho za kuandaa miongozo ya uwekezaji kwa maana ya PPP Operational Guidelines utakaorahisisha uelewa wa utaratibu, michakato na mahitaji ya utekelezaji wa miradi ya PP ili kuongeza uwazi, ufanisi na kuvutia wawekezaji zaidi. Nimemaliza suala la PP na kwenda na suala la mwisho la mambo ya uwekezaji, hii kampuni mpya ambayo tunataka wananchi wafahamu kwamba serikali imeanzisha kampuni hii. Kwa hiyo naomba nisome na kusema kwamba serikali imeunda kampuni ya uwekezaji Zanzibar, inaitwa Zanzibar Investment Company Limited. Hii ni kampuni ya serikali na inamiliki 100%. Kwa sasa kampuni hiyo ipo chini ya Wizara ya Kazi na Uwekezaji ambayo ina dhamira ya kuimarisha mazingira ya uwekezaji na kuongeza ushiriki wa wawekezaji katika shughuli za kiuchumi nchini. Kampuni hii imepewa jukumu la kuwawezesha wawekezaji wa ndani na nje kuwekeza katika miradi na biashara kupitia mfumo wa hisa kwa maana ya shares au umiliki wa mitaji kwa maana ya equity. Kwa kampuni hii imeletwa maalumu sasa Kuna hizi fursa nyingi sana ambayo makampuni makubwa yanakuja na yanahitaji kuwa na joint venture na serikali. Kwa hiyo tumehisi tukiwa na kampuni ambayo itakuwa inasimamia maslahi ya serikali katika masuala haya ya uwekezaji wa ubia na sekta binafsi, ndio maana ikaanzishwa hii, na umuhimu wake kama mnavyofahamu ndio utakayoleta sasa taswira ya nini serikali imewekeza pamoja na sekta binafsi. Kama mnavyofahamu, kila siku tunasema kwamba sekta binafsi ndio engine of our economy na growth yake. Ndio maana sasa tunawashirikisha kikamilifu. Na Mheshimiwa Rais mara zote anatuhimiza kuhakikisha kwamba kila jambo tuwashirikishe sekta binafsi ili kupata tija zaidi. Sasa kwa kumalizia, simama sana hapa na nishasema sana, niwapongeze na nyinyi sasa waandishi wa habari, kwa sababu tumeona kwa kipindi kirefu mnakaa mnapata hizi taarifa na mnazipeleka kunakohusika. Tunachokitaka kama serikali, muhakikishe kwamba hizi taarifa zinawafika wananchi, wajue nini serikali yao inafanya, wafahamu kwamba Dr. Mwinyi yuko hapa kwa ajili yao, kwa ajili ya maendeleo yao, kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii, ili kuzidi kuunga mkono zile juhudi za serikali ambazo tunazifanya. Sasa baada ya kusema hayo na baada ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, niwashukuru na watendaji wangu kwa wizara kwa kuweza kukaa tukaweza tukatayarisha hizi taarifa kwa umakini sana, na niombe sasa ndugu wananchi, lakini pamoja na ndugu waandishi wa habari, nimalizie hapo na niseme naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante sana.